Chadema wampiga onyo kali rais. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wa Limo Media. Jina langu ni Patrick Temba, ambao nina kazi moja tu ya kukuletea wewe habari zote pale tu zitokeapo. Sasa ili uweze kuzipata habari zetu, hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemtaka rais wa TFF Wallace Karia kumwomba radhi mbunge wake na mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu. Bila hivyo watatangaza moja ya mambo watakayoyafanya ni kuhamasisha wanachama wake kutoshiriki katika shughuli za TFF kabisa. Chama hicho kimetoa tamko hilo ikiwa ni saa chache baada ya rais wa TFF kutaja jina la mbunge huyo wa Singida Mashariki katika mkutano wa mwaka wa shirikisho hilo uliofanyika jijini Arusha. Kwenye taarifa yao, Chadema wameandika: Chama tumepokea kauli yenye ukakasi mkubwa iliyotamkwa na rais wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia kuwa atawashughulikia wale wote ambao wataleta utundu Lissu kwenye mpira. Sasa kauli ya Karia inatufanya tujiulize maswali mengi, kama vile inawezekana anawajua waliomshughulikia Tundu Lissu na ndiyo maana anataka kuwatumia kuwashughulikia kina Tundu Lissu walioko kwenye mpira. Kusimamisha mahusiano na ushirikiano wowote na TFF, ikiwemo kuwataka wanachama wetu kutoshiriki matukio yoyote yanayoandaliwa na TFF, kususia bidhaa zao zenye nembo na zinazotolewa na TFF zikiwemo jezi za timu ya taifa na nyinginezo, kuchukua hatua dhidi ya makampuni ambayo yataendelea kushirikiana na TFF ikiwemo kususia bidhaa zao, kwani watakuwa wameunga mkono taasisi inayoongozwa kwa ubaguzi wa kisiasa, kuwashawishi wadau wa mpira kokote kusitisha mahusiano na TFF kwani inaendeshwa kisiasa na kiubaguzi. Tunamtaka ndugu Wallace Karia aombe radhi hadharani na aeleze kwa umma kauli yake ilikuwa inamaanisha nini, na kama anaona ni haki kwa Tundu Lissu kupigwa risasi na ndiyo njia sahihi kuzishughulikia changamoto kwenye mpira. Na mtazamaji wa Limo, hayo ndiyo maneno ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya mbunge na mwanasheria wao kutajwa jina, na mimi nikaona ni sahihi kukujulisha na wewe. Wewe unaonaje hili na una lipi la kusema? Niandikie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mimi ni Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante.